Leo huku mtaani basi unaambiwa kuna dada mmoja mwizi, unaambiwa huyu dada ni mrembo, jina lake anaitwa Shaloni. Basi unaambiwa raia walikichafua ile mbaya, oya leta tairi tumchome. Time hizo hizo kuna mama mmoja akawa anakuja hapa. Sasa huyu mama ni nani tutamjua tu, basi tumchome tumchome. Huyu mama analia kinoma noma na anamwambia mwanangu Shaloni, kwa nini unakuwa mwizi wakati mamako mimi ni tajiri? Na anawaomba wote wamsamee. Basi hawa raia wakamwachia siku ya leo na wakamwahidi kwamba akija kurudia tena basi yeye atachomwa moto. Ubi mkubwa anaitwa Juli, basi anamkimbiza mpaka nyumbani huko na anamwambia we mtoto wangu, kila kitu mimi nakupa, kwa nini unakuwa mwizi? Yani kila kitu unachokitaka hapa nyumbani kwangu nakipata. Huo wizi utaacha lini? Yani kila kitu unachokitaka mimi nakuletea, kwa nini unakuwa mwizi? Yeye Shaloni akawa anaomba msamaha hapo, mama naomba nisamee. Mama anakimbia anaenda kuchukua mboko na anamchalaza kweli kweli Shaloni, huku akimpa maneno makali kwamba asije akarudia tena, kwa sababu leo angechelewa tu kidogo basi yeye angeuawa. Siku nazo zinapita, bi mkubwa anagundua amemkosea na hapa anamwomba msamaha, anamwambia mwanangu Shaloni, naomba nisamee, najua umelisi kutoka kwa marehemu baba yako. Yani unaambiwa baba yake na Shaloni alikuwaga mwizi ile mbaya, unaambiwa. Basi bidada Shaloni anamwambia mama, yani kwa kweli sitoweza kurudia tena. Basi leo mama ikabidi amuite mchungaji hapa. Mchungaji akaanza kumkemea mapepo. Basi yeye Shaloni inaonekana na mapepo ya wizi bwana. Basi huyu mchungaji akamwambia tayari Mungu amekusikiliza, na ili maombi yaende sawa unaweza ukaenda ukaagiza kinywaji, basi wewe leta kinywaji pia utaniachia shilingi 50,000. Fanya haraka. Basi tunaachana na huko, tunaleta upande wa pili huko. Huko upande wa pili tunakutana na Dr. Lei. Huyu Dr. Lei yani yeye kazi yake ni kutibu watu ambao hawako kiakili vizuri. Basi huyu dada alikuwa yani kisaikolojia yake ilikuwa iko mbovu. Basi huu Dr. Lei anamwambia kila kitu kitakuwa sawa, yani hata kama umeachwa kwa sasa mambo yataenda sawa. Basi huyu bidada hii anamwaga Dr. Lei na Dr. Lei anaendelea na mambo yake. Tunaletwa miezi kadhaa hivi, bi mkubwa basi anamwaga hapa mtoto wake na anamwambia sasa hivi umeombewa mwanangu, na leo ni siku yako ya kuzaliwa, naomba nikutoe twende mara moja tutoke nje. Basi yeye Shaloni anakubali na anafurahi, anaenda kujiandaa hapo. Baada ya time mingi kupita, basi wao wanatoka mpaka sehemu ya kununua nguo huko. Sasa bidada Shaloni kwamba ana pepo, mara akaficha nguo kwenye kwapa hapo. Basi yeye Shaloni anajua hajaonekana, lakini mama kama amemuona akamwambia, aisee, mtoto wako huyu nitakiwa ulipia, ameiba hapa nguo. Lakini mama akanabisha, mtoto wangu mimi sasa hivi ameombewa, eti Shaloni umeniibia? Shaloni akasema mama, hapana, mimi sijaiba, hizi nguo ni wewe umenipa niweke humu. Mama akasema aya, niambie bei gani mimi nilipe niondoke, hebu acha kunipigisha kelele. Basi yeye mama akawa amelipa pesa pale pasipo kujua mtoto wake ameiba. Anamvuta mpaka huku, anamuuliza mwanangu, kuna kitu umeiba? Mama, mimi sijaiba. Basi yeye mama anakagua nguo, anakuta kwenye kiuno kuna hii hapa nguo. Basi ilikuwa ni nguo ya ndani. Yani huyu bidada ni mwizi, unaambiwa vibaya mno. Mama anashtuka na anamkemea hapo, lakini Shaloni anamwomba msamaha. Mama, naomba unisamee. Nikusamee wakati juzi tu ametoka kukombea mchungaji na akasema mapepo yote yametoka. Inakuwaje mwanangu umekuwa mwizi? Nenda kapaki kila kitu chako twende kijijini. Basi yeye huyu mama ni kwamba aliamua kumchukua Shaloni na kumpeleka huku bush na akamwambia, wewe bibi yake na Shaloni, sasa huyu mtoto mimi nakuachia, sijui mmemlisisha ni mambo ya ukoo. Basi yeye huku Shaloni anaomba msamaha. Mama anamwambia mtoto wangu Juli, tafadhali nakuomba. Juli yeye anaondoka zake na anamwacha Shaloni. Basi bibi anachukua begi na anamuingiza ndani, anamwambia usijali, mimi nitakulea tu, wewe hata usiwe na wasiwasi mjukuu wangu, ingia ndani. Baada ya masaa mingi kupita nakuja huyu Nene. Sasa huyu Nene ni rafiki yake na huyu bi mkubwa hapa. Sasa huyu Nene akasema kama ni mwizi basi mimi nakwambia sasa hivi nimemuita mchungaji na mchungaji atakuja atamuombea hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Wewe hata usijali, sawa? Umesikia shosti, mambo yatakuwa sawa. Na ndio maana nimekuja hapa kwa sababu umeshanieleza matatizo yako yote, basi huyo mchungaji ataenda kukutatua. Muda sio mrefu na yeye Pastor Ken akawa anakuja hapa. Oh jamani, Pastor Ken yuko anaimba tu injili, tu nyimbo twa injili hapa. Haya, mleteni huyo mwizi, umleteni. Sasa leo ninakuombea kupitia jina la Mungu, huo wizi lazima ushindikane. Haya, tupige kapambio hapa. Baada ya pambio kupita, mchungaji Ken akamwambia ngoja kwanza nimalize Alafu mtanichangia kitu chochote. Basi bi mkubwa akasema we maliza tu. Basi maombi akapita pale. Unaambia huyu mtoto siku ya leo aliweza kuombewa kinoma noma. Basi huku mtaani tunakutana na Dr. Lei. Dr. Lei kumbuka amehama mtaa, amekuja huku kijijini na amekutana na huyu dada hapa. Namuuliza vipi sasa hivi unaendeleaje? Huyu dada akasema dokta, kwa kweli umeweza kunisaidia. Kiakili nilikuwa siko poa kabisa. Basi Dr. Lei akawa anaondoka zake hapo. Mzigo unatutupa huku nyumbani kwa kina Shaloni, kwa bibi yake Shaloni. Shaloni yeye anafanya usafi hapo. Bi mkubwa amefurahi kinoma noma. Basi anamkumbatia hapo mjukuu wake na anamwambia mjukuu wangu, kwa kweli Mungu anatenda. Lakini yeye Shaloni akamwambia hebu ngoja nifanye kila kitu, wewe sasa hivi umri umezeeka, ni wakati wetu sasa hivi wa kufanya kazi. Basi bibi yake anamwambia sawa. Basi Shaloni anatembea mpaka kwenye kuchota maji huku, lakini wakati anachota maji kuna katoto ka kike kanaitwa OJ. OJ akawa anashuhudia tu pale jinsi bidada anavyoziangalia kandamili za huyu jamaa hapa. Mara baada tu ya kumaliza kuchota maji, yeye anaondoka. Kanakuja ka OJ. OJ anasema, "Wewe dada ni mwizi eh? Mbona umeiba ndara za watu?" Mimi mwizi? Sijaiba ndara za mtu yoyote yule. Basi akawa anakumbushwa hapa kwamba wakati unachota maji ulienda ukaiba eboebo za mjamaa pale, mimi nilikuona. Na kaka OJ ni kaizi ka hiki kijiji. Basi yeye akazibeba zile ndala na akazifunga kwenye kitambaa chake hapo, akaondoka pasipo mtu kumuona. Oya, ndipo anakumbushwa na shangaa tu, ulifikiri sitokujua eh? Yaani kijiji chote hiki kinanijua. Jamani, naomba nisamee. Hakuna, ngoja nikuitie mwizi tu. Muda huo Dr. Lei naye alikuwa anapita mitaa hii hapa. Dr. Lei anamkataza, anasema nini shida? Basi anasema ameiba hizi kanda mbili za watu. Basi kumbe kanda mbili zilikuwa ni za ka OJ. Haya bana, umepewa kanda mbili zako, ondoka. Basi yeye Dr. Lei anamchukua hapa bidada Shaloni na kumpeleka nyumbani kwake. Basi anamuuliza hapa ndo unapoishi? Basi bibi anasema huyu ni mjukuu wangu, amefanya nini? Dr. Lei anamwambia hajafanya kitu chochote kile, na kisha anaondoka zake. Baada ya muda kidogo kupita, basi huyu mama inatakiwa ampigie simu mtoto wake Juli, na anamwambia Juli, hebu nakwamba njoo mchukue mtoto wako aisee, huyu mtoto wako ni kwamba ameshindikana. Lakini yeye Juli anamwambia mama, kwa maana yeye huyu sio mjukuu wako, endelea kumwangalia, mama amechoka kishenzi, unaambiwa. Basi Juli akaikata simu. Mzigo unatupa huku mtaani. Hapa tunakutana na Dr. Lei. Sasa upande wa Dr. Lei amewakalisha hawa wanakijiji na anaendelea kuwapa somo kuhusu mambo ya kisaikolojia, hususan watoto wa kike ndio wanakuaga na mambo ya ovyo. Tunaletwa huku mtaani tunakutana na Kaoje. Kaoje kanamwambia wewe nimekuona huu mkate umeiba. Hebu sikiliza weka mbilikimu, mkate nimeiba wapi? Mimi mkate sijaiba, mkate nimenunua. Basi Oje ananyang'anywa mkate hapo. Bidada na njaa sijui amekwapo wapi mkate. Oje akasema mimi nakujua. Baada ya hapo huyu dada anaenda kukoroga chai, na wakati anapiga mkate hapa bibi yake anamuuliza, huu mkate umeutoa wapi? Lakini bibi mkubwa anajua kabisa kwamba huu mkate atakuwa ameiba, na anamwambia tafadhali hebu acha wizi mjukuu wangu. Wizi ni mbaya ujue. Hapo juzi juzi kuna mtoto wa jirani alichomwa moto, ila wewe uendani kabisa na huo wizi. Umesikia mjukuu wangu? Haya, mjukuu wake bana. Sasa leo ameongozana na bibi yake mpaka kwa rafiki yake wa kumitaga Nene. Basi wakawa wanapiga mastori hapo, na Nene akasema unajua sasa hivi mjukuu wako hata wizi ameacha. Bibi mkubwa anasema ndiyo, wizi ameacha, na ndio maana sasa hivi na enjoy mjukuu wangu kweli. Basi muda wa kwenda ndio huu hapa, hebu muende mkapike chakula cha mchana. Wakati wanaondoka, kumbe akatoto kalimuibia pochi Nene. Nene anashtuka, vipi tena huyu mtoto mbona ameiba? Bibi mkubwa anamuita Shaloni. Basi bi mkubwa akambeba Shaloni mpaka nyumbani huku, lakini Nene akabaki anashangaa tu, ile kuangalia kwenye pochi hakuna buku jela. Ngome inatutupa mtaani huku. Bi mkubwa anakuja kupewa taarifa kwamba Shaloni amekamatwa, alikuwa anaiba viazi vitamu bwana. Hoya, huku raia wamecharuka kinomo naambiwa. Basi kila raia anasema, yani wewe ni mwizi unaiba viazi eh? Time hizo anakuja bibi yake na Shaloni, anakuja kuwatuliza hapa, ila raia wamechafuka kinoma. Basi raia hawamuelewi kabisa huyu bibi. Basi huyu bibi anakuja kumwombea msamaha mjukuu wake. Kila mtu hapa anamjua huyu bibi kwa hekima zake. Basi hawa raia wanamwambia akirudia tena sisi tutatia kiberiti tu. Haya, bibi anauliza kwa ajili ya viazi tu hivi? Da, aisee, bibi kichwa kinamwaka, mjukuu wake ni mwizi. Leo hii bwana Dr. Lei anakuja kumtembelea hapa. Bibi anasema mimi nashangaa mjukuu wangu ni mwizi, nimejaribu kumpeleka kwa wachungaji lakini imeshindikana. Basi huyu Dr. Lei anamwambia mimi nitamtibu kwa sababu mimi natibugi, huyu atakuwa ameathirika kisaikolojia. Basi bibi anakuja chumbani usiku wa leo, basi anakuja kumcheki mjukuu wake amelala, lakini kabla hajalala anagundua kuna kitu kigeni kwenye meza yake. Ile kwenda kushangaa, oya, Sasa huwezi amini, huyu mtoto kumbe juzi muda huo huo ametoka kumwibia mtu hapa nguo alianika, nguo ya ndani. Aisee, anakuja kushtuka. Hii nguo inamtosha kweli Sharoni mjukuu wangu? Basi bibi anatambua kwamba ameiba, anakuja kumsimulia Nene. Nene anasema, yani huyo mjukuu wako ni mwizi, inatakiwa tumpeleke kwa mganga. Basi bibi anasema sawa, inatakiwa tu tumpeleke kwa mganga, maana tumepeleka kwa wachungaji wote wameshindwa kumuombea. Basi Nene anamwambia inatakiwa tuende kwa mganga bwana. Bibi anakubali kwenda kwa mganga kumtibu mjukuu wake. Oya, bibi analalamika kinoma. Basi baada ya muda kidogo kupita, basi hii kuku ni ya kumpeleka kwa mganga. Na hapa Nene anasema basi hii kuku tukipeleka tu kwa mganga kila kitu kitakuwa sawa, twende tukatoe kafara. Bibi anakubali, anasema ni kweli shosti wangu. Basi hawa wawili wanakubaliana. Haya bwana, wanafunga safari, wakasema kwamba hii kuku inatakiwa tuhifadhi, asubuhi mapema tuipeleke kwa mganga. Na huyu bibi anakubali, anasema ndio, lazima tuipeleke. Haka katoto ka Sharoni kanasema jamani, wewe kuku acha kupiga kelele, sio muda naenda kukula, sawa. Bibi anasema hii kuku ni kwa ajili ya kutoa kafara ili wewe tukutibu, lakini bibi tungekula tu sisi wenyewe, mimi wizi nimeacha. Bibi anagoma, anaamua kuichukua hii kuku na kuipeleka kwa mganga. Lakini haka katoto kakasema bibi, ni heri tungekula tu nyama. Bibi angemsikiliza hata ushauri ingekuwa imenoga kinoma noma. Na hapa dada Nene anamwambia kila kitu sasa hivi kimekuwa sawa. Sasa sawa vipi? Basi wamegundua kwamba mganga amefanya kazi yake. Bibi, mimi nataka niingie mtaa wa pili hapo. Basi wanamruhusu Sharoni, anaondoka zake. Wao wawili wanapiga stori. Huku mtaani sijui Sharoni ametoka wapi bwana. Oya, sasa Sharoni ameingia kwenye nyumba ya watu, amebeba vitu. Na huyu mtoto amemchukua huyu jamaa, anakuja kumuonesha kwamba huyu ameiba vitu vyangu. Wewe umeweka nini kwenye lambo? Hapana, hivi vitu havikuhusu. Kwa nini unataka kunikagua? Ila Mr. Kipala akamwambia, aisee, kila mtu amekuona pale, wewe ndio umeingia mle ndani kwangu. Hebu achilia kabla sijakubamiza. Kanakuja kafupi kanauliza nini shida? Anasema huyu hapa mtoto amemwona ameiba vitu vyake. Basi aka katoto kanaanza kukagua moya, kanakuta vidoli vya mtoto. Basi aisee, yani huyu mtoto Sharoni ni mwizi, lakini wizi wake wa kipumbavu. Anaiba vitoi vya watoto. Na mshikaji anasema hivi vitoi vitakusaidia nini wewe? Na wewe ni mwizi. Pia na yeye huyu OJ anasema sasa wewe unaibeje vitoi hivi na wewe unaniangusha aisee. Shida nini? Anamlalamikia kiukweli huyu dada, na huyu dada anamwambia naomba tukae chini tuzungumze. Basi analia tu. Aisee, wanakaa chini, anamsimulia kwamba yeye ana ugonjwa wa wizi. Basi OJ akasema huo wizi utaisha tu, mimi nina babu yangu ni mganga, kwa hiyo nitamwambia atakutibu. Da, nitashukuru sana rafiki yangu hapa kijijini. Basi OJ anapata rafiki Sharoni. Basi mida mingi hapa, basi mzee wake akawa ametimba hapa. Oh, je, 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 je. Acho, je, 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 je. Sasa lazima tumtibu huyu. Ili tumtibu inatakiwa tumpe fimbo za kutosha. Oya, bidada piga goti hapo. Oya, alichalazwa mbili, alichalazwa tano, yani fimbo za kutosha unaambiwa. Baada ya muda mrefu kupita, basi yeye Sharoni kiuno kinauma vibaya mno, amepigika ile mbaya. Rafiki yake anamuuliza shida nini? Wewe usijali, yani wewe usisikilize hayo maumivu. Sasa hivi unaenda kupona, kwa hiyo wewe usijali. Time hizo hizo anakuja Dr. Lei, na Dr. Lei anaambiwa kwamba huyu rafiki yangu ni mwizi na hapa waganga ametoka yeye kumshughulikia. Sasa huyu Lei kumbuka ni daktari, na anamwambia kwamba huyu mimi nitamshughulikia mwenyewe, ngoja nikaongee na wazazi wake. Sawa. Lakini vipi? Basi mida mingi hapa sasa kuna huyu dada amekuja hapa analalamika kitambaa chake. Hey, wewe kitambaa changu mimi nilikuwa nimeanika pale kwenye kamba, huyu jirani yako atakuwa ameniibia. Anasema hajaiba, lakini sasa yeye Sharoni anakuja amefunga kile kitambaa cha yule dada. Ile kushangaa anasema wewe kitambaa sio ndio hicho hapo. Basi kile kitambaa kinachukuliwa kinarudishwa kwa mwenye naye. Sasa huyu bidada anashangaa, vipi wewe tena nikwambie siku nyingine ukirudia kuiba basi sisi tutakuchoma moto. Sasa wewe unapiga piga kelele za nini kitambaa kenye kama 500 hapo? Rafiki yangu naomba unisamee. Ah, mimi haina haja tena, mimi sitaki urafiki na wewe. Basi ngome inatupa huku mjini kwa mamake na Sharoni. Mamake na Sharoni amemkumbuka kweli kweli mtoto wake. Sasa kumbuka amemtelekezea mamake kule kijijini. Amekaa hapa ametafakari kwamba kwa nini asiende kule kijijini. Basi bibi mkubwa wakati anafua hapa anakuja huyu mamake na Sharoni. Mama, mtoto wangu yuko wapi? Anamwelekeza mtoto wake aliko. Basi wakati huo amemwelekeza, basi bibi mkubwa anaenda kukaa na Sharoni. Sasa bibi yake anakuja huku. Aambia, "Hey, wewe unaongea nini na mjukuu wangu? Sikiliza, huyu ni mtoto wangu, lazima niongee naye we mama. Kwa hiyo hutaki niongee naye? Wewe tena nikwambie, wewe acha mambo hayo, wewe ndio umemlea vibaya mjukuu wangu. Tena ukimchukua hapa tutakosana." Basi yeye Sharoni anasema ungeniacha tu hapa hapa, lakini mama anasema mimi ni mama yako. Haya, leo hii hapa basi Dr. Lei alikuwa anatembelea hii familia kama kawaida. Sasa leo anakutana na huyu bidada wanajuliana. Hey Dr. Lei, Madam Julie.
Sasa huwezi amini, hawa walikuwaga ni wapenzi, wanakaa pembeni hapo wanapiga story. Yeye anasimulia kwamba ameletwa na hospitali kuja kutibu watu wenye hawana akili na pia watu ambao kisaikolojia haijakaa sawa kichwani kwao. Kwa hiyo ameagizwa na kampuni lao. Haya bwana, mzigo unatupa siku nyingine hii. Basi yeye Dr. Lei anakuja kuzungumza na bibi yake na Sharoni kwamba yeye atamhudumia Sharoni na ataacha wizi, lakini bibi anasema hutoweza. Lakini mida mingi hapa huyu mtoto anagundua kwamba amemkosea mama yake na anakuja kumwomba msamaha mama yake. Mama, naomba nisamehe, najua nimekukosea. Basi yeye anapiga goti na anamwomba msamaha mama yake. Mama, tafadhali naomba niondoke na mtoto wangu. Basi huyu mama anapiga naye goti na anamwambia, wewe mtoto wangu, mimi nimekusamehe. Kumbuka mimi nimekuweka miezi 9 tumboni, sijawahi kumtelekezea mtu, ila wewe umeamua kunitelekezea mjukuu wangu, lakini sio mbaya, mimi nimekusamehe. Baada ya kusamehewa, basi anaenda chumbani kwa Sharoni hapa, mamake na Sharoni anamshikashika Sharoni na kumwazia mtoto wake ataacha lini wizi, maana huyu mtoto ni mwizi vibaya mno. Oya, noma sana. Bi mkubwa analia ile mbaya. Baada siku chache kupita, yeye udada basi anza kumsaidia bi mkubwa kupika. Baada ya muda mwingi kupita, huyu Dr. Lei akasema kuanzia sasa nitaanza kumtibia. Basi kwa sababu hao wanafahamiana mamake na Sharoni na Dr. Lei, basi anamkabidhi Dr. Lei aweze kumtibu, na bibi anakubali mjukuu wake atibiwe hospitalini bwana. Baada ya miezi kadhaa kupita, basi Dr. Lei alianza matibabu yake vizuri, na hapa tayari tunakutana na Sharoni, kichwa chake kimeanza kumkaa. Basi kumbe huyu kilichokuwa kinamsumbua basi ni kitu kidogo tu, yani ni mambo tu ya malezi ya mama yake, na sasa hivi aliharibika kisaikolojia, na ndio maana hata wizi ukawa umeingia. Oya, tuandikie kupitia comment hapo, unatazama mzigo huu ukiwa wapi? Tela story wako naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Okay, wacha tuendelee na filamu yetu. Baada ya time mingi kupita, basi Dr. Lei akawa amemrejesha tena hapa nyumbani, na hapa bidada anaambiwa aingie ndani, kwa sasa akili yake iko poa. Na hapa bidada anamshukuru sana Lei, anamwambia dokta, ninakushukuru sana rafiki yangu, hawa ni classmate walisomaga pamoja. Dr. Lei anasema wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya time mingi kupita, tunakutana na bidada Juli amemwandalia bi mkubwa wake msosi, lakini hapa zimebaki mboga. Bibi anasema basi nashukuru sana, maana umekuwa ni mtu mwema sana kwangu mwanangu. Sasa upande wa pili akatoto kamedokoa nyama zote. Oya, sasa wakati kanapiga mdofu huku, bi mkubwa anakuja. Sharoni anashtuka. Jamani, mama sikutegemea. Ukutegemea? Yaani mimi nilizani umeshaacha. Basi bi mkubwa anakuja kumsimulia shosti wake, bado hajaacha kuiba. Nilikwambia, yani huyu mtoto kama ameridhishwa basi ameridhishwa kiusawasawa. Baada ya time mingi kupita, basi huyu dada akaendelea kutumia zile dawa alizopewa na Dr. Lei. Basi mama akawa anamzingatia mtoto wake aweze kumeza kwa muda mwafaka kabisa. Basi mtoto anasema, mama, mbona unanijali kama mtoto? Mama akasema, wewe kwangu ni mtoto sawa. Ah, jamani mama, na enjoy kuwa na wewe. Oya, unaambiwa mzigo ni mtamu kinoma noma. Basi bibi wakati anakuja hapa anamkuta mtoto wake na mjukuu wake wanapendana kinoma noma. Basi bibi anafurahi ile mbaya, unaambiwa kumuona mtoto wake anampenda mjukuu wake. Sasa leo bidada anakuja kumshukuru kwamba nashukuru dawa zako zimefanya kazi. Kuanzia sasa Sharoni sio mwizi na sasa hivi anajitambua, yani kiakili yuko sawa kabisa. Kwa hiyo nikushukuru sana rafiki yangu. Time mingi hapa basi mama kana agwa hapa basi bibi hataki kabisa yani kukunja hizi nguo, maana hataki kabisa kwenda mjini huko, hataki mjukuu wake aondoke, maana ameshamzoea sasa. Basi tunaambiwa bibi anajiandaa kwa maana kesho ni safari kuelekea mjini. Anakuja hapa Juli, anamwambia mama, utakuwa umechoka sana, njoo nikusaidie. Mama akasema ndio nimechoka, nisaidie kupanga panga basi. Basi yeye Juli akawa anamsaidia hapa mama yake kupanga bwana. Na huyu bidada Sharoni anakuja kumwaga rafiki yake OJ, anamwambia rafiki yangu, siku ya kesho mimi naenda mjini. Lakini usije ukanisahau sawa? Maana wewe ni kaizi. Anamwambia hapana bwana, mimi wizi nimeacha. Basi Mungu akubariki. Sawa rafiki yangu, tutakuja kuonana Mungu akipenda, sawa? Sawa, tutakuja kuonana. Basi hawa wawili wametokea kupendana kinoma noma, unaambiwa. Basi yeye Ojea anamwambia nikienda mjini na wewe nitakuita. Utaniita mimi? Ndio, nitakuita, utakuja mjini tutakaa wote. Basi anamkumbatia hapo na yeye Sharoni anarudi zake nyumbani aisee. Aka katoto kana fly, kanasema Mungu sijai kanyagaga mjini. Sawa, ndio itakuwa mara ya kwanza. Ngoja mimi nikajiandae kwa ajili ya kesho kuianza safari. Nakupenda sana BFF wangu. Haya.
Huku nako wazee wanaagana. Sasa mshikaji hapa na yeye amemaliza kazi iliyomleta kwa kijijini, siku ya kesho na yeye anaondoka. Basi wakakubaliana kuondoka kwa pamoja. Vipi, unaonaje tukaenjoy pamoja nyumbani kwangu? Basi Dr. Lei anakubali kwenda kuenjoy kwa kina Juli ili kupumzika, mapumziko yake yote atapumzikia kwa kina Juli. Basi unaambiwa hawa yani wametokea kupendana kinoma, unaambiwa japo walikuwaga wanachukiana utotoni. Haya, mzigo unatutupa siku nyingine hii hapa. Leo wote wamejiandaa hapa na wanaenda mjini huko. Basi bibi na yeye anaenda mjini. Rafiki yake anamwambia, "Oh, usikanisahau ukienda huko mjini." Ah, siwezi kukusahau. Basi wanapeana mikumbato minene hapo na anamwambia, "Wewe usikaendelea kuiba eh. Sawa, hapana bwana, mimi wewe sio mwizi tena mjukuu wangu." Basi huyu mama anabeba mabegi na anawasindikiza, maana wote hawa wanahamia mjini aisee. Oya, mzigo huu ni mtamu kinoma noma. Baada ya siku mingi kupita, Dr. Lei pamoja na huyu bidada tayari walishakuwa wapenzi aisee. Familia imeungana kwa sasa, mtoto wao sio mwizi tena, maana huyu amekuwa ni babake tena wa kambo. Hoya, huu ndio unakuwa mwisho wa mzigo huu hapa. Tuandikie kupitia comment, unaonaje mzigo wetu huu hapa? Oya, kama unataka kutangaza biashara nasi bado hujachelewa aisee. Unaweza ukatutafuta namba kupitia 0754211152. Tutafute kupitia WhatsApp au Facebook, unaweza ukatutafuta Kizito wa Binti Yangu, na mitandao mingine yote unaweza ukatutafuta Kizito wa Binti Yangu. Oya, hii inaitwa E5bits Recap na mimi hapa Terastori wako naitwa DJ Panado. Tuambie unatutazama ukiwa wapi, tukutane kwenye comment hapo. Bye bye.